Yes, ndugu wadau, nipo Mbagala Maji Matitu, mali asili. Natangazia nyumba hii hapo inauzwa. Nyumba kubwa, nyumba kubwa sana. Kubwa kiwanja chake square mita 750. Kama mnavyoona nyumba yetu yapo, bei inatakiwa milioni 160. Ipo Mbagala Maji Matitu, kutoka kituo cha mwendokasi mpaka kwenye nyumba hii ni kilomita 1.5. Nyumba kama mnavyoona, nyumba hii hapo ipo kwenye mtaa mzuri, ina frame mbili za biashara. Nyumba kubwa ina vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili ni master, kuna sitting room, kuna dining room, kuna jiko, kuna master, kuna store. Master ziko mbili, alafu kuna baikota, chumba sebule master na frame mbili za biashara. Bei shilingi milioni 160 ya Kitanzania. Mazungumzo yapo. Haiko mbali na Matitu stendi, kufika hapo kwenye nyumba mwendo wa kutembea ni mwendo wa dakika 3 au dakika 2 umefika kwenye nyumba. Kama mnavyoona nyumba yetu yapo, ipo center kabisa. Bei shilingi milioni 160. Kama unavyoona ndugu mdau, ngoja tuingie ndani uangalie vizuri nyumba yetu hapo. Bajaji zinapita kama mnaona, bajaji zinapita hapo mbele. Kama mnavyoona ndugu wadau, nyumba hii hapo hiyo. Bei milioni 165, mazungumzo yapo. Nyumba kali kabisa, ipo kwenye mtaa mzuri. Kama mnavyoona ndugu wadau, nyumba ile pale ndio nyumba kubwa yenye vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili master, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina public toilet, ina store. Nyumba yake ni kubwa, master ni mbili bedroom. Alafu unavyoiona hii hapo, hiyo ni baikota, ni chumba sitting room na master. Kama unavyoona nafasi kubwa za kupaki gari za kutosha. Nyumba hii hapo, bei shilingi milioni 160. Nyumba ipo Mbagala Maji Matitu. Kutoka Mbagala stendi ya mwendokasi mpaka kwenye nyumba ni mwendo wa kilomita 1.5, na kushuka Maji Matitu mpaka kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 3 au dakika 2 kwa kutembea. Na kama unavyoona parking ya gari nikikwambia kubwa ni kubwa kweli kama unavyoona, na nyumba yetu kubwa. Nyumba yetu ya baikota ndio hapo kama unavyoona kwenye chumba sebule master, kama unavyoona nafasi kubwa tu. Hapa tupo nje ya nyumba kama unavyoona. Nyumba yetu ndio hapo. Nafasi kubwa ya kutosha ya kupaki gari za kutosha kama unavyoona kwenye mazingira. Mazingira mazuri kabisa. Na hiyo ndio chumba sebule master. Ngoja tuingie ndani kwanza chumba sebule master muione. Na kama mbele mlivyoona kuna frame mbili za biashara. Na hii ndio chumba sebule master. Hiki ni chumba chake. Hii ni sebule kama mnavyoona. Sebule ni kubwa tu. Hiki ni chumba cha master. Hii ni chumba master kama mnavyoona ndugu wadau. Hii chumba sebule master by quarter kama mlivyoiona. Haya, sasa tunaendelea kwenye nyumba kubwa. Ngoja tuingie ndani kwenye nyumba kubwa hiyo. Muangalie vyumba vinne na vyumba viwili vyenye master. Muangalie nyumba ina nafasi kubwa sana ndugu wadau. Kama mnavyoona nyumba ina nafasi kubwa sana ya kutosha. Mbagala Maji Matitu, bei milioni 160. Mazungumzo yapo. Ngoja tuingie kwenye nyumba kubwa, nyumba kubwa muione. Kama mnavyoona mazingira yake, nyumba ina ramani ya kisasa kabisa, ramani ya Ulaya kabisa. Kama mnavyoona ndugu wadau, hapa nipo kwenye sebule kubwa ya nyumba kubwa kama mnavyoona. Nyumba imejengwa kisasa. Hii ramani sio ya Tanzania, ramani ya Ulaya kabisa hii. Ramani imekuja na ndege kutoka Amerika. Umeona nyumba kubwa sana. Hii ni dining room hiyo kama unavyoiona. Nyumba kubwa, nyumba finish yake nzuri kama unavyoona mwenyewe. Sebule kubwa kweli kweli. Hapo sehemu ya kuweka TV hapo. Kama unavyoona ndugu mdau, nyumba ni kubwa sana. Inafanana na hiyo bei. Bei milioni 160, ipo Mbagala Maji Matitu. Kutoka hapa sasa tunaingia jikoni. Jiko ni kubwa sana kama unavyoona, jiko ni kubwa sana. Hata kama mama akitulia jikoni hapo anakarangiza vitu vyake, jiko ni kubwa sana kama unavyoona. Jiko la kibabe kabisa. Inatakiwa mama ajipange hapo kukaa jikoni kupika hapo. Jiko zuri kabisa kama mnavyoona ndugu wadau. Hii ni store yetu, hii ni store kubwa kabisa. Store ni kubwa ya kuhifadhi vifaa vyako vya upishi. Store kubwa kabisa. Na ramani yake imetulia, yani kifaa masiara wala kupotea kwenye nyumba.
Ukiingia ndani uwe makini kweli. Nyumba vyumba vinne, lakini ramani yake ni kali sana. Kama anavyosema ramani swala la bongo, ramani ya Ulaya hii, ya Amerika kabisa. Kama unavyoona hiki chumba kikubwa sana, vyumba vyake vyote ni vikubwa. Vyumba vyote ni vikubwa, lakini hii kwa tunazungumzia ni master ya kwanza, lakini master hii ndogo, sio master kubwa. Unaona? Kama mnavyoona nyumba imekamilika, ina maji, finishing nyumba imeisha kama unaona. Hii ni master ndogo. Nikizungumzia ramani kali, ramani kali sana. Kama mnavyoona hapa naenda kwenye vyumba vingine, inabidi nizunguke kufanya masiara na nikapotea. Haya, sasa tunakwenda sasa kwenye chumba kingine. Hiki ni chumba cha pili, ni single, haina master. Hii ni single. Kama unaona chumba kikubwa hapa. Chumba cha tatu na ni single pia, kama mnavyoona chumba ni kikubwa. Kama mnavyoona ndugu wadau, chumba ni kikubwa sana. Na hiki hapa ni chumba nini, ni public toilet, choo cha public toilet kama mnavyokiona. Pia finishing zake zimeisha nzuri tu. Na hapa tunaingia kwenye chumba kikubwa, ni master kubwa hiyo, master kubwa kabisa. Tunaingia hapo, ngoja tuicheki muangalie vizuri. Ni master ni kubwa, yani tukizungumzia kubwa ni kubwa sana, inafanana na sebule kubwa wake, ni kubwa kweli kweli. Kama mnavyoona ndugu wadau, master ndio hapo hiyo, master ni kubwa sana. Master ni kubwa sana. Ngoja tuiangalie vizuri kwa makini. Hapo unaweza kuweka kabati na huko ndo master yenyewe sasa, public toilet. Master yenyewe, master bedroom. Master kubwa kama mnavyoona ndugu wadau, choo cha kukaa. Yaani nikizungumzia nyumba kali, nyumba kali. Samanini kama nitakuwa nimekosea kidogo kwenye maongezi, lakini bei milioni 160, mazungumzo yapo. Bei milioni 160, mazungumzo yapo. Nyumba ipo Mbagala Maji Matitu, haiko mbali na stendi ya mwendokasi ya Mbagala. Kutoka stendi ya Mbagala mwendokasi mpaka kwenye nyumba hapa ni mwendo wa dakika kama 7 kufika hapa, kilomita 1.5 kufika mpaka hapa. Nyumba yetu ni hapo, nyumba nzuri sana. Ndio wadau, asanteni sana, karibuni kuja kuona nyumba.